Mi kwa majina naitwa Lincoln Moshiri, na yenye tunaona hapa si ya kufurahisha hata kidogo. Wenye walipitisha hii mijengo hawa county government pia wanafaa kuchukuliwa hatua. Juu hizi chuma, hii mchanga sioni kama inafaa kufanya kazi kabisa. Y8 inajenga ghorofa haifai. Siwafahamu, lakini ishakuja kuulizia kazi hapa siku kadha, siwafahamu.
Kwa majina mimi naitwa Ketele Muinde. Kwa maoni yangu mimi natoa ni hii ngorofa, hata venye imejengwa, hata hiyo koroga hawajakorogea vizuri, hata maji hawapei maji, na hiyo si kitu mzuri kabisa. Na hata mchanga ni ile ya huku kuokota huko kwa nini, kwa barabara hiyo mchanga, na hata hiyo hakuna kakoto nje wako kwa koroga. Maoni yangu inafika hapo.
Sema, ongea ndio.
Kwa majina naitwa Derrick Kukeni. Kwa majina naitwa Derrick Kukeni. Maoni yangu hii kitu imeundwa vibaya sana. Unaona hata chuma imetengeneza hii nyumba. Ni mbaya sana. Na tena mimi ningependa mwenye alisimamia hii nyumba huyo ndiye ako na makosa. Kwa sababu unaona engineer na contractor ameunda kitu, ona chuma inakaa Inakaa ndogo waya, inakaa waya hii, waya mesh. Kama maoni yangu hiyo ni mbaya sana.
Mimi niko hapa kusema kama ingewezekana hawangeanzia hapa, sababu tukienda mlango ya nyuma wanaonekana wenye wamesibwa na hiyo nini ukuta. Sawa sawa. Sasa ile tungesema at least wangekuwa na watu wengi hapa hivyo, ama tinga mbili ama tatu, sisaidie hapa, tusaidiane. Kama wanasema kuna wengine wako ndani, ni sawa sawa, tusaidie wenye wako uhai na wenye wameenda, ni sawa sawa, tusaidie. Ni ghorofa ilikuwa na shule ilikuwa inajengwa, lakini bado tunaona pia bado haijaisha, na tuko tu tunashukuru.
Naitwa Karis, naitwa Kariuki, mimi ni mkaaji wa hapa Kitengela, lakini kulingana na vile naona hapa, hii maafa haingetokea kama wenye walipitisha wanakujaga kuangalia zile vitu zinatumika, materials zenye zinatumika. Sasa ukiona zile chuma zinatolewa hapa ni za kujenga, hata si choo, hata si nyumba ya mnyama. Hizi ni mawaya, sio chuma. So hizi manyumba haziko farm, na ati ni shule ilikuwa inajengewa watoto. Sasa watoto wetu pia wangekufia pale. Hata ni Mungu tu ameona afadhali ianguke tu ikiwa haina watu wengi, sababu ni kama watu watano ndio wako ndani.
Majina yangu rasmi, kwa majina naitwa Paul Nderitu. Sasa kenye kimetuleta hapa ni huzuni, kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, tunalia sana sisi kama jeshi ya Nduthi, na tunasikia eti hii itakuwa shule. Sasa hii ingekuwa example ya watoto wetu kwanza wangeenda. Ukiangalia hiyo nyumba imetengenezwa na waya za redio, hiyo si nyumba ya kunini. Hizo si waya. Hii ni ghorofa. Watu tano wamefariki hapo hapo. Na hizo materials zenye zimetumika hapo inaonekana kuna hongo imetumika hapo. Na hiyo ndio kitu inaregesha Kenya nyuma. Engineer mwenyewe na mwenye nyumba.
Ndio mtu anafaa uawe. Pia ni nini?
Huyu mtu ni mjinga. Hata haijaisha.
Kurudi kwa gari.
Twende. Kijana hata inaweza bomoa.
Inama, inama.
Napita nyuma mimi.
Kupiga na kuondoka.
Ndio inasema tunajua inaweza amua ianze kuondoka.
Na harĩa thĩinĩ no ndiũĩ nũ.
Nĩ akua.
Ndiũĩ ndakuĩte ithe ndakuo nĩ kĩrĩa nĩ ambulance.
Nyori ziwe ku.
Ĩĩ nyorie sawa ndakuĩte we.
Ĩ Paũlũ. Ĩ Paũlũ eku.
Paulo ndimuonete.
Ĩ Paũlũ eku.
Paulo ndimuonete. No kwĩrwo oro rĩu nĩ
Niweke tripod.
Wale walikuwa na
Unaende.
hapa wanafukuzwa labda
Ende hapa hawaja. Ende wapi?
hata basi.
Raiga. My brother. Raiga, my brother.
Hapa watajaa. Hapa watajaa.
Pastor.
Nani?
Huyo pastor huyo.
Mimi
Changamke.
Sio watu.
Ndio hiyo.
Kile
Wanyita waigua. Wewe.